وأقف وقفة مختصرة أروي فيها قصة حصلت قبل فترة قريبة أرويها لما فيها من فائدة. Na hapa kuna tarifa ilimpata Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala na bwana mmoja, kuna faida hapa nzuri sana tahitaji. Jia li birajulin qalu indahu ashya ghariba wa ajiba, sema siku moja mmeletewa mtu naambiwa na mambo ya ajabu ajabu. Fanuridu an tasma'a minhu, twakuomba shekhe msikilize asemaje. Qultu lahu madha ladaik, shekhe akamwambia haya leta, una nini bwana, mambo yako ya ajabu ni yapi? Qala raaitu annani yadkhulu fiyya nurun wa dhiya, yani naona yani kama katika ndoto yaingia ndani ya mwili wangu nuru na mwangaza. Wa anna alwahya yatanazzalu alayya, na kuwa wahi wanishukia mimi wahi. Wa akhbarani hadha alwahyu annani nabiyyun wa ma'murun an uballigha an-nasa wa an ubayyina lahum al-haqqa wal-huda. Sema na ule wahi ule ninaoteremshiwa sasa waniambia mimi kuwa wewe ni nabii, tena waamrishwa uwafikishie watu ujumbe na uwabainishie haki na uongofu, nenda kafanye da'wa. Qultu lahu yanzilu alayka wahyun, Sheikh asema nikamwambia wahi wa kuteremkia wewe. Qala na'am. Qultu lahu sadaqta, asema wewe wasema kweli, si muongo, ni kweli. Asema taajaba, yeye mwenyewe akashangaa, Sheikh pia nkubali kama mimi mtume aona. Sheikh Abdurrazzaq mwenyewe nikubali, wengine nasema hivi, yeye mwenyewe nikubali. Wataajaba alhadirun, na wale waliokuwa pale karibu waliomleta pia wakastaajabu. Wa qultu lahu lakin uridu an tantabiha hatta la taltabisa alayka al-umur, lakini kabla hujaondoka hapo kuna mambo nataka kukwambia isije ukachanganyikiwa, ngoja nikueleze. Anta fi'lan sadaqta fi qawlika yanzilu alayya wahyun, ni kweli wewe ulivyosema kuwa wahyi ukuteremkia ni kweli, si uongo. Lakini alulama rahimahumullah yaqulun alwahyu wahyani, lakini wanaoviona wasema wahyi kuko vigawanyo vingapi? Viwili. Ama alawwal fahuwa alwahyu alladhi min Allah, ni wahyi unaotoka kwa Allah. Walladhi fihi qawlu Allah ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin, na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola mlezi wa walimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, ameuteremsha roho muaminifu Jibril, ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin, juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji kwa ulimi wa Kiarabu ulio wazi kabisa, lugha ya fasaha ya Kiarabu. قلت وهذا الوحي انقطع بموت النبي عليه الصلاة والسلام بإجماع أهل العلم. Lakini fahamu kitu kimoja, huu wahi huu unaotoka kwa Allah ulikatika kwa kifo cha nani? Cha Mtume sallam, kwa ijmaa ya wanaovyuoni. وذكرت قصة أبي بكر رضي الله عنه وعمر في زيارتهما لأم أيمن حاضنة النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha nikamtajia kisa cha Abu Bakr as-Siddiq fi sahih na Umar walipokwenda kumtembelea Ummi Ayman ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yazuruha, Mtume sallam alikuwa akimtembelea huyu mama. Fa Abu Bakr wa Umar zaraha kama kana an-nabii alayhi salatu wasallam yazuruha. Falamma intahaya ilayha bakat. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Umar wakaenda kumtembelea huyu mama, alipowaona akaanza kulia. فقال لها ما يبكيك ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم, kipi kinachokuuliza ewe Ummu Ayman, kwani hujui kuwa kile kilichoko kwa Allah ni kibora zaidi kwa Mtume sallam kuliko hata hii dunia na vilivyomo ndani yake? Yani kule aliko Mtume sallam yuko kwenye kheri zaidi. فقالت ما أبكي أن لا أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم. Mimi silii kwa kuwa sijui kilichoko kwa Allah ni cha kheri zaidi kwa Mtume sallam. Najua kuwa kile kilichoko kwa Allah ni kheri zaidi kwa Mtume sallam.
Walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-sama, kinachoniliza mimi ni kuwa wahi umekatika, hauteremki tena kutoka mbinguni kwa kifo cha Mtume sallam. Fahayajathuma ala albuka faja'ala yabkiyani ma'aha, akawafanya Abu Bakar na Umar walie, wakaanza kulia pamoja na yeye. Fahadha an-naw'u min alwahi inqata'a, kwa aina hii ya wahi ishakatika. Kwa hiyo wewe huna nasibi, sawa? Haya. والنوع الثاني من الوحي هو الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في القرآن بقوله، na aina ya pili ya wahi ni wahi ule ambao Allah ameutaja katika kitabu chake aliposema, wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na kwa yakini mashetani wanawafunza marafiki zao ili kubishana na nyinyi. وذكره الله سبحانه وتعالى في القرآن في قوله هل أنبئكم على من تنزل الشياطين، je, nikwambieni ni nani wanamshukia mashetani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, wanamshukia kila mzushi mwingi wa madhambi. Fahadha huwa alwahyu alladhi yanzilu alayk. Sasa wewe ule wahi unaokushukia ni huu sasa. Wahi wa nani? Wa shetani. Shetani ndio kuletea wahi. Lakini ansahuka nasihatan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nakupa nasaha kwa ajili ya Allah, nakupa nasaha an tata'awadha billahi minash shaitani rajim wa tatruka hadha ad-dhalal alladhi ma tadurra وتترك هذا الضلال حتى ما تضر نفسك وتضر الناس معك. Wachana na huu potofu, isije ikafikia ukajidhuru nafsi yako na kudhuru wengine ambao watakufuata katika upotofu huo. Qala, yule bwana aliposikia maneno qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qultu fa inna ash-shaytana adalla min qablika unasan kathirin bimithli hadha al-kalam, shetani amewapoteza wengi kabla yako kwa maneno kama haya. Jamaa akazuka akasema mimi nabii, mimi nimepewa utume. Kumbe shetani afanya nini? Amchezea. Kwa hiyo si wa kwanza, na watakuja wengine watahadaika, watafanya. Fala ya'bath bi'aqlika, shetani asikuchezee akili yako. Wa kullama ja'aka hadha alwahyu ista'idh billahi minash shaitan yadhhabu anka wa taslama biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kila wahi huo ukikujia, taka ulinzi kwa Allah kutokana na shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, biidhnillahi ta'ala itaondoka hiyo fikra na utasalimika biidhnillahi ta'ala. Wa jamaa akasalimika, aona apokea wahi, kumbe wahi kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa usije ukatulalia hapo ukaamka asubuhi ukasema mimi ni mtume mimi, kuna nini, naona nuru inkuja na nini. Wewe utakuwa wachezewa akili yako na shetani. Shetani akuchezea. Kwa uchunga asije shetani akakuchezea ikawa ni sababu ya wewe kupotea na ikawa ni sababu ya kuwapoteza na wengine. Ni kama hawa leo dajjaluni akhi, wakitaka kufanya ni sawa yale wanaoyafanya katika bid'a. Kama yule mmoja khurafi wa Sudan kule asema namuota Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Fatima wankuja maulidini, wasema wao pia wahudhuria hapa. Kadhab, muongo. Basi na wale watu wapiga kelele waliati. Jamaa ataka kufanya zile bid'a zake kuwa sawa, na hawa hawamchi Mungu, waweza kusema na zaidi ya hilo. Hawa jamaa waweza kusema zaidi ya hilo. Wewe wasema kusema kuwa amemota, kuna wengine usema hadhir hadhir, yani amehudhuria, amuona na macho yaqadhatan. Hamjafahamu, hakulala wewe, yuwaona hivi na macho. Saa nyingine mkila halwa msile sana bwana, nafikiria huwa kidogo za kufanya uone vitu si vile viliko pale. Ishibe si nzuri saa nyingine naweza kumfanya mtu akaona. Na hivi ndivyo shetani anavyowachezea hawa watu.
Wallahi ash-shaytan ya'bath bi'uqulihim abathan, achezea vibaya sana akili zao, na wao wakajiona wako sawa katika lile wanalofanya. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Ndio hali inavyokwenda, mtu achunge na wahi wa shetani. Na mimi na wewe sio wa kwanza, shetani ana bidii sana katika kuwapoteza watu, kwa tuchungeni sana. Ama utakuwa kama yule ambaye hoja zimemshinda. Sasa hoja aona zimemshinda, asema kama maulidi haifai, mbona mimi ninamuota mtume? Asema hivyo. Sasa ndio hoja hii, ndio qala Allah wa qala rasuluhu, asema hivyo mpaka wenzake wakamwambia, jamaa, sasa hiyo hoja gani sasa watu wapo watuaibisha? Hoja gani sasa watu? Hoja zimekushinda mpaka warukia vitu vingine vya ajabu ajabu. Nendeni mkasikilize ile hiwar baina Sheikh Abdul Fadhl na wale makhurafi wa Zanzibar. Sasa mimi nashindwa, alafu khurafi mmoja huko Mombasa sema shekhe lao huko, aambia jamaa mwingine limeshindwa hata kuzungumza huko. Salala, shindwa kuzungumza. Nenda ukasikiliza, alafu utaona anashindwa kuzungumza huyu ama huyu. Mtu mmoja sio kwa wangapi makhurafi. Alhamdulillah mu'izzul haq subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Almuhimu watu wachunge shetani asije akawachezea akili zao akawaingiza katika dhalali, kama huyu tuliona mfano wake aliotaja kisa chake Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.